Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tuliyoyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka katika siku ya leo tutakwenda kutazama at-tayyu wan-nashru, maana yake fumbo au kitendawili na majibu yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
At-tayyu wan-nashru, kitendawili na jibu lake. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Hii ndiyo fani ya balagha. Lau kama mtu ataijua vizuri fani ya balagha, hawezi kuwa wahabi hata siku hii, hawezi kuwa wahabi hata
moja.
Lakini ukimwona mtu kawa wahabi ni kwa sababu fani hizi hana, hata kama atajinasibu anazo, muongo mkubwa huyo, kwa sababu angekuwa nazo hizi fani zingemuongoza na zikamwambia kabisa tafsiri ya aya anazotafsiri sizo, tafsiri ya hadithi anazotafsiri sizo, tafsiri za maneno ya wana wa vioni sizo anazozileta katika hali za namna hiyo. Lakini kwa kukosa hizi ala ndio utaona mtu anakuletea tafsiri za ovyo ovyo, alafu ule uhovyo wake ndio anasimamia kuwa ndio maarifa yenyewe. Hakuna watu wapuuzi na watu ambao ilmu zao ni 0.0.00000 naendeleza huko mbele maziro mengi kama Wahabi. Takwambia yani zile mbwembwe ni nyingi. Qala ibnu fulan, qala Barbahari, qala, ni mbwembwe nyingi tu zile, lakini hamna lolote. Ukiwafuatilia vizuri hamna kitu. Wewe sisi tunaona sana ndugu zanguni. Sasa twende hapa katika ataywe wanashru, kwa maana fumbo na ufumbuzi wake, au kitendawili na majibu yake. Tunaona sawa? Sasa usipojua lugha hizi za mafumbo, wewe unakuwa mtu gani sasa?
Alafu unataka kujua vitu vikubwa, wewe unakuwa nani sasa? Yaani mtu akisikia bana fulani ni nyota, akili yake inamtuma ni nyota ya mawinguni. Huyo mtu kweli unaona sasa ni mtu sawa sawa kweli? Eh? Si afadhali hata kichaa. Alafu huyo ndo mnamtegemea ndo shekhe wa uelewa wa namna hiyo. Badilikeni. Haya, tunasema hii atayu wa nashru ni nini? Anasema an yudhkara mutaaddidu thumma yudhkara ma likulli min afradihi shai'an min ghairi ta'yini i'timadan ala tasarrufi sami'i fi tamyizi ma likulli wahidin minha warudduhu ila ma huwa lahu. Tunakwenda sawa? Tunasema an yudhkara mutaaddidu. Atayu wa nashru maana yake ni kutaja idadi ya maneno, yani kuyataja mambo katika idadi zake. Thumma yudhkaru ma likulli min afradihi, alafu kisha itatajwa yani majibu ya kila kimoja miongoni mwa hizo idadi za maneno yaliyotajwa. Shai'an min ghairi ta'yin, hii ni hali ambayo imeenea sana bila ya kubainisha katika hali za namna hiyo. Na hii inakuwaje? I'timadan, inategemea ala tasarrufi samii, yale mabadiliko ya maneno kwa msikilizaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Labda mimi nasema fulani ni superstar au fulani ni nyota. Kwa hiyo tasarrufu samii hapa, yale mabadiliko ya maneno kwa yule msikilizaji atakuwa anaelewa kinachokusudiwa ni nini katika hali ya namna hiyo. Hiyo inaitwa atayu wanashru, kwa maana fumbo na majibu ya fumbo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tena hiyo inakuwa fi tamyizi ma, katika kubainisha jambo ambalo likulli wahidin minha, katika kila mmoja miongoni mwa hayo maneno yaliyofanywa kwa idadi katika hali za namna hiyo. Sawa? Warudduhu ila ma huwa lahu, na kurejesha katika hali yake. Wa huwa nauani, na hii atayu wa nashri zimegawanyika katika sehemu ngapi? Aya, namna mbili. Ya kwanza, imma an yakuna nashru fihi ala tartibi tayyi, imma inawezekana ikaja jibu la fumbo ikaenda kutokana na utaratibu wa fumbo lenyewe. Tunaelewana vizuri? Inawezekana majibu ya fumbo yakaenda sawa sawa kwa utaratibu kutokana na fumbo lenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa Wahabi anakusomea aya, Wahabi anakusomea hadithi, aya zina fumbo, hadithi zina fumbo, alafu yeye anakuletea tafsiri ya dhahiri. Sona kama huyo ni mtu wa mauzauza. Likisikia nyota lenyewe linahisi ziko mbinguni, kumbe watu wanasema mtu. Wa in jawazta alkiwana fi uluwi almakan, watu wa balagha wanasema hivyo. Anta kashams, we ni kama jua, hata kama utakuwa juu sana katika jua, we ni nyota tu. Tunaposema nyota manake uonekane, ushapotezwa. Haya, anasema na wewe ni mfalme na wengine pia ni wafalme, lakini ukitokeza wewe, lam yabdu minhunna kaukabu, basi nyota yoyote haionekani hapo. Ukitokeza wewe, we si mfalme na wengine ni wafalme, ila kutokeza kwako basi nyota zote zinazima. Maana yake wewe unakuwa juu kuliko wote, ndio maana yake. Ukitokeza wewe ule umaarufu wote wale watu walikuwa wanatajika tajika watajwi tena, unatajwa wewe. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Sasa jitu likisikia nyota, akili yake inatuma zile za mbinguni. Wewe mzee Magoma unanielewa sana eh? Ndio mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Sasa imma an yakuna annashru, imma itakuwa hili majibu ya au majibu ya fumbo fihi ala tartibi tayi, yanakwenda katika mpangilio wa fumbo lenyewe. Nahau, mfano wa maneno ni hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi Walitabtaghu min fadlihi, Suratul Qasas aya ya 73. Hapo sasa mtaelewa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min rahmatihi, na kutokana na rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanyaje? Jaala lakumul laila wan nahara, amekujalieni usiku na mchana. Hapa hii usiku na mchana hizi zinaitwa atayu, kwa maana fumbo, kwa sababu usiku na mchana ili iwe nini? Usiku na mchana kwa kazi gani? Usiku na mchana ziwafanyie nini? Mpaka Mwenyezi Mungu kwa rehma zake amekujalieni usiku na mchana kufanya nini? Hizi zinaitwa atayu kwa maana fumbo. Sasa anafumbua fumbo hilo yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema litaskunu fihi. Kiwahabi atasema ili mtulie ndani ya usiku, kiwahabi hiyo. Lakini kadhalika walitabtaghu, na ili mtafute min fadlihi, fadhila zake. Kiwahabi hiyo, neno kwa neno, hayajui tai ni nini wala hayajui nashri ni nini. Ndio maana anaweza kutafsiri vya hovyo hovyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika ili neno litaskunu kimaarifa kwa mujibu ya anashri. Sasa hii inaitwa anashri. Hii ya kwanza usiku na mchana ilikuwa ni atai, kwa maana fumbo lenyewe. Hii kadhalika litaskunu fihi, hii ni majibu ya fumbo, ili mlale usiku, ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu usiku tunafanyaje? Litaskunu fihi, ili mlale usiku. Tunaenda sawa? Walitabtaghu min fadlihi, na ili mtafute riziki mchana, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa balagha hii aya imebeba atayu wanashru, imebeba fumbo na majibu ya fumbo lake katika mazingira kama haya. Maana yake ukisikia hivi, kuna wakati aya inaweza ikabeba fumbo na isitoe majibu, na kuna wakati aya inaweza ikawa ina majibu lakini fumbo limeondoshwa, mpaka uwe na maarifa ya kutosha ndo kumbe kuna fumbo hapa na haya ndiyo majibu ya fumbo lenyewe. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Wahabi haya hayajui, na hata ikitokea anajifanya anajua, subiri sasa, ishafika pale kwenye goma lenyewe wakati linapigwa pale, alafu sasa ndo anamwambia hapa kuna atayu wa nashru, anakuambia hiyo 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 hatutaki, hatutaki hiyo, hatutaki hiyo, hatutaki hiyo, tunataka twende kitu, hatutaki hiyo. Sasa unashangaa majitu mapuuzi kiasi gani haya. Sasa hizi fani watu wanasoma ili ziwe nini? Maonyesho. Kusoma kwa hizi fani ili zifanyeje? Zitumike, ndo maana yake. Kusoma sawa, kutumia haifai, si wazimu. Haya, wa min rahmatihi, na kutokana na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, jaala lakumul laila wan nahara, amekujalieni Allah subhanahu wa ta'ala usiku na kuna mengi ya kufanya usiku na mchana, lakini anafumbua fumbo, anasema litaskunu fihi, ili mlale katika usiku, walitabtaghu min fadlihi, na ili mtafute riziki mchana. Tunaona sawa? Aya Suratul Qasas, faqad jamaa baina al-laili wan-nahari, Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake amekusanya baina ya usiku na mchana. Thumma dhakara sukuna lillaili, kisha akataja usingizi wakati wa usiku kulala. Wabtighaa rizqi, na akataja utafutaji wa riziki linnahari, kwa ajili ya mchana. Tunakwenda sawa? Ala tartibi, na vimekuja kwa mpangilio sahihi. Kuna wakati vinaweza vikaja, lakini si kwa mpangilio ulio sahihi. Tunaelewana vizuri? Haya, twende kwa mpangilio sahihi uone. Wa min rahmatihi, na katika rehma zake Allah, jaala llaila wan-nahara, amejalia usiku na aloanza kutaja hapa ni usiku la, alafu akaja katika majibu yake au katika nashri yake akataja vile vile litaskunu, jambo linaloendana na nini? Na usiku. Kwa hiyo neno la kwanza kutajwa usiku, fumbo la kwanza ambalo limetajwa ni usiku, na majibu ya fumbo la kwanza yamekuja katika usiku ule ule, litaskunu fihi.
Lakini fumbo la pili likaja mchana, na majibu ya fumbo la pili yakaja vile vile, walitabtaghu min fadlihi. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo hizi zinakuwa katika taratibu, yani zinafatana kimpangilio, hazina shida katika hali za namna hiyo. Sasa anakuja Wahabi, wa min ayatihi an jaala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma. Anamwambia simama hapa, kuna vitu vinavyoitwa atayu wan nashru. Tayi iko wapi? Nashri iko wapi? Na tayi imekuja hapa kwa sababu gani? Na nashri imekuja hapa kwa sababu gani? Hiyo sisi hatutaki. Ita upuuzi kabisa katika hali za namna hiyo. Sawa? Haya, katika wa kaulihi, na maneno yake, uyunun wa asdaghun wa far'un wa qamatun wa khalun wa wajnatun wa farqun wa murshifun suyufun wa raihanun wa lailun wa banatun wa miskun wa yaqutun wa subhun wa qarfaqun. Unaelewa? Uyunun wa asdaghun wa far'un wa qamatun wa khalun wa wajnatun wa wajnatun wa farqun wa murshifu suyufun wa raihanun wa lailun wa banatun wa miskun wa yaqutun wa subhun wa qarqafu. Kazi mnayo. Hizo ndo zinaitwa atayu wa nashr. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Jamani, hizi ndio balagha. Kama hauna fani ya balagha, wahuni watakupeleka wanavyotaka, kama ling'ombe. Taambiwa hapa kuna tauhidu tatu, kuna rububia, kuna uluhia, kuna asma wa sifati. Atakwambia vijitu vya namna hiyo. Mwambie anaomba kanuni iliyokupelekea wewe kufanya yani mpaka ukapata hivyo vitu vinavyoitwa namna hiyo. Utaona kituko, utaambiwa qul a'udhu birabbin nasi, rabbi rububia, sawa, ilahi nas, ilahu uluhia. Sasa vitu vya namna hiyo mbona viko vingi tu. Hata Arrahman anasema rahmania, Arrahim rahimia. Si hivyo tu, hata mtu nani anashindwa sasa kusema vya hivyo? Eti magoma. Hata Qur'an sasa Qur'ania. Si kila kitu tu unaongeza tu mbele basi mambo yamekwisha. Uluhia, ilahu uluhia. Haya, Qur'an Qur'ania. Rahman Rahmania. Ndio elimu yenyewe iko hapo. Si mauzauza hayo. Sasa lazima uwe na hizi fani. Hizi fani ukiwa nazo zitakuongoza katika sehemu ambayo inayoitwa sawabun, kwa maana kupatia. Kama hizi fani utakuwa hauna, wallahi utakuwa na bobwaja bobwaja, na una uwezo ukafikia watu ukawatia makosani, wakati makosa ni ya kwako wewe mwenyewe. Katika hali za namna hiyo utawahukumu watu vibaya, kumbe uelewa wako ndio mbaya. Man saa sam'an saa al-ijaba, yoyote mwenye kusikia vibaya na majibu yake anatoaga hivyo hivyo ya ovyo ovyo. Kwa mfano, anakuja mtu anakuambia salamu alaikum, wewe kumbe unasikia kuambia mpumbavu wewe. Wewe unakurupuka mpumbavu mwenyewe, kumbe akwambia yeye salamu alaikum. Kwa nini? Kumbe umesikia vibaya. Ndio 90% kama sio 100 ya mawahabi wote wana tabia hiyo. Yaani ukimwambia salamu alaikum, yeye anasikia mpumbavu wewe. Ndivyo alivyo. Yaani angalia zile fatawa zote wanazotoa, hukumu zote wanazohukumu, wanavyowatupia watu makosa, utabaini kabisa kwamba saa sam'an saa al-ijaba, kasikia vibaya na majibu yake yanakuwa ya hovyo. Alafu kibaya zaidi sasa analazimisha kile alichokisikia vibaya kiwe ndo hakika ya kilichosikika. Si uchizi huu? Yaani wewe ukijitia tu katika grupu la kiwahabi, moja kwa moja tayari ushaenda kuifunika akili yako na bahati mbaya hapo hakuna kitachoingia tena, utoki. Yaani kutoka kwao katika genge hilo ni rehma za Mwenyezi Mungu tu. Hivi hivi ni ngumu. Na uzuri wale jamaa jinsi wanavyowatengeneza, unajiona kama wewe kabisa ni mtu wa peponi unayetembea duniani. Utaanza kudharau watu, utaanza kuona wale watu swala zao wanazoswali sio swala za kwako wewe ndo swala, funga zao wanazofunga sio funga za kwako wewe ndo funga. Wewe ni nani? Ushakuwa tena malaika mwandika mema na mwandika maovu. Aha. Tena anaandika mema, mema yenyewe anajiandikia yeye.
Alafu maovu anamwandikia mwingine. Kwanza huu ni ushirikina, huo ni ushirikina. Yaani ukijiona wewe ni bora kuliko mwingine, ushirikina huo, kwa sababu itabidi huyo mwingine huo unamwandikia maovu kama wewe ndio umepewa kazi hiyo. Raqibun na atid ni wewe mwenyewe mtu mmoja. Semeni la ilaha illallah. Unaandika mema unajiandikia wewe, maovu unamwandikia mwingine. Si hatari hiyo wewe? Unaelewa wewe mzee? Sasa genge la mawahabi ni kulikimbia kama ukoma, halifai, ni kirusi cha hovyo
Zaidi ya corona.
kabisa kabisa, hawafai. Ilmu hawana, lakini wanavyojitapa wanazo, matatizo makubwa. Basi kaeni kimya. Kila kukicha wale watu watasawufu washirikina, washirikina. Ushirikina wetu nini? Ukimuuliza saa hayo mambo anayoyatoa ni ya kwake mwenyewe, fikra zake yeye ndo anakupandikizia wewe. Sasa mambo yanaenda hivyo. Kamuona, ndio siku moja nimeona kuna mtu mmoja kamuona mtu yupo kaburini anaomba dua. Alivyomuona tu ile kaburini, anamwambia mwenzake, ubadul quburi wale. Muona wale wanaabudia makaburi. Mtu kakaa pale anamuombea dua mzazi wake aliyofariki. Mwenyezi Mungu, mzazi wangu alinilea katika hali ngumu, ya Rabbi naomba umrehemu. Yeye tikakaa kule amemuona tu mtu yuko pale kaburini anaomba dua, mshirikina yule. Sasa hili jambo la kusema ni mshirikina anaabudia kaburi, ni kweli huyu anaabudia au haya ni maneno yake huyu ambaye anayemtupia huyu mtu na kadhalika, na kisha baada hapo akaanza kuyatolea hukumu yeye mwenyewe maneno yake. Mtu kakaa anamuombea dua mzazi wake, wewe unasema anaabudia kaburi, alafu unaaminisha, unajiaminisha wewe mwenyewe na unaaminisha na wengine kwamba pale alipo yule anaabudia kaburi, alafu unaanza kutoa hukumu katika jambo ambalo umelitengeneza wewe mwenyewe. Ndio mawahabi jinsi walivyo. Usione hukumu inatolewa. Siku moja mimi niliwahi kuangalia fatwa moja, namalizia we mzee. Paliulizwa swali, je, inajuzu kwa mtu kama anataka kuhamia nyumbani kwake kufanya dua kisha akachinja? Sikiliza vizuri hilo swali. Inafaa mtu amejenga nyumba yake kisha anataka kuhamia pale katika nyumba hiyo, lakini akafanya dua kisha akachinja, inafaa? Sikiliza vizuri hilo swali. Sikiliza majibu sasa yaliokuja kutoka kwa Uthaymeen, utacheka na baadhi. Majibu yakaja hivi: dua haina tatizo, ama kwenye kuchinja ikiwa anachinjia shetani. Angalia maneno hayo. Swali limeulizwa kuchinja, yeye anakuja anaongeza kitu kinachoitwa shetani. Wapi na wapi haya mambo? Hiyo haifai, nayo ni kufuru. Ndio majibu hayo. Ikiwa anachinja anamchinjia, hiyo haifai na ni kufuru. Majibu yameisha hayo. Muulizaji hakuuliza jamani, hivi kumchinjia shetani ni inafaa au haifai? Hakuuliza hivyo. Lakini angalia majibu alopewa. Majibu yanayokuja tofauti na swali lilivyoulizwa. Ndivyo mawahabi 800% ni hiyo. Utauliza kitu kingine, unaitoa majibu mengine ya ovyo ovyo. Sikuna mwanaharamu mmoja yeye kachukua hadithi ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale watu katika zama za ujahilia walikuwa wanafanya mazinguo. Baada ya kuslimu wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tunafanya mazinguo ya watu wamerogwa na nini. Je, unatuambiaje tuendelee au tuache? Mtume akawaambia, leteni zinguo zenu nizione. Tunaelewana vizuri? Eti hapo ndo pamefanya tiba iwe haramu kwa hadithi hiyo. Hebu unaona kuna uharamu hapo? Leteni tuzione. Yeye anavimbisha mishipa ya shingo, ndio uharamu wenyewe Mtume kaharamishia hapo. Mnawaelewa kweli hao watu? Yaani kitu kingine kabisa kinachomekwa mahala pasipofaa. Sasa watu wengi katika mawahabi, awe wahabi mtoto mpaka babu, ni hivyo hivyo. Usifikiri kuna wahabi anauelewa wa maana, hakuna, washafunikwa kabisa. Sasa unamwambia shekhe, hii inakuwaje hadithi hii na hapa unapoileta? Ndio hivyo alisema peleke. Aya, baada ya kusema kupeleka, je, waliopeleka alitoa hukumu gani? Hana. Anakufurisha tu, alafu anakufurisha kwa hisia. Pale palisemwa chumvi, itakuwa ushirikina ule.
Sasa hiyo itakuwa ushirikina, anatengeneza yeye sasa, ile itakuwa ushirikina. Kwa nini chumvi pale? Kutakuwa kuna jini ndo analishwa chumvi. He, mzee ushakuwa mpiga ramli mpaka unajua kama jini anakulaga chumvi. Sasa huyo jini anakula chumvi ni jini wa wapi huyo? Na sauti zao zina mwangwi fulani, ukiongea unasikia kwa chini kuna sauti. Sasa ukiwauliza zile sauti ni uchawi kwanza, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, kwa mujibu wa tafiti zile sauti pia ni uchawi. Lakini ndo anakuambia katika manhaji sawa sawa na watu wa peponi ni sisi. Mtume mwenyewe aliulizwa, je, kuhusiana na swala peponi? Alisema mimi sijui. Mimi mwenyewe ndio mtume, lakini sijui kwa peponi kama nitaingia ila kwa rehma za nani. Lakini kuna watu wenyewe washajua sawa wao ni watu wa peponi. Yaani wamempita mpaka mtume. Wahuni wakubwa hao. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Uyunun wa asdaqun wa far'un wa qamatun, sawa, wa khalun wa wajnatun wa farqun wa murshifun, suyufun wa raihanun wa lailun wa banatun wa miskun wa yaqutun wa subhun wa qarqafun. Inshallah tuishie hapo, na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.